Of course inawezekana kila mtu ana mtazamo wake kwenye mambo tofauti tofauti, lakini nafikiri kwa Tanzania sasa hivi hakuna beki mzuri wakati kama Abdulrazak Hamza wa Simba. Ni miongoni mwa center back bora sana, center back ambaye amekamilika by the way, na anatumia miguu yote miwili, mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Ni center back mwenye utulivu wa hali ya juu mno, na of course exposure yake pia ni kubwa kuliko center back mwingine yoyote. Unajua ukiangalia ma center back ambao wanacheza Taifa Stars wote au wengi ambao ni wa Kitanzania wanacheza kwenye timu zetu za ndani, hakuna center back mwenye exposure kubwa ya kimataifa kama Abdulrazak Hamza. Hamza amecheza South Africa, ligi ambayo ni bora sana barani Afrika, ni ligi ambayo ina ushawishi mkubwa sana barani Afrika, ni ligi ambayo hakuna mchezaji wa Kitanzania au Afrika Mashariki ambaye hatamani kucheza kwenye ligi kama ile. Lakini Abdulrazak Hamza kacheza pale, tena kacheza kwenye kiwango bora kabisa. Na hata Simba wanamchukua, sio kwamba walimchukua bure. Simba walimchukua kwa sababu pia waliweka pesa nzuri sana. Na hata kwa quality alionao mpaka sasa kwenye klabu ya Simba ukimtazama, ndo center back ambaye unasema huyu una uwezo wa kumpeleka hata Wydad Casablanca au Raja au Al Ahly au labda Zamalek au timu yote kubwa barani Afrika na akacheza bila wasiwasi wowote. Kimo chake kizuri, ana uwezo mzuri wa kucheza mipira ya juu, ana utulivu wa hali ya juu, ana uwezo wa kucheza mguu wa kushoto na kulia. Ni center back ambaye hana papara kwenye kukaba, yani ana uwezo mzuri wa kuwasoma washambuliaji wao, washambuliaji ambao wanamshambulia kwamba ni wachezaji wa namna gani na namna gani ambao wanaweza kudili nao. Yani ni center back ambaye ukimtazama hivi unaona ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye timu yoyote au kwenye barani Afrika na akacheza kwa kiwango bora sana. Shida yetu tu ni kwamba hatutazami sana mpira in details. Yaani watu wengi mnatazama mpira kwa ushabiki. Yaani anayetazama mechi anaona Dickson Job ni bora kwa sababu yeye ni shabiki wa Yanga. Anayetazama mechi anamtazama labda Abdulrazak Hamza ni mzuri kwa sababu yeye ni shabiki wa Simba. Lakini ukitazama mpira kwa kuangalia details mbalimbali au kwa kuangalia performance ya mchezaji, utagundua kwamba Yanga hawana center back mzuri kumzidi Abdulrazak Hamza. Yaani Hamza ni center back wa viwango vya juu sana. Na ni center back ambaye tumebarikiwa kuwa naye kwenye taifa letu, lakini hatujaweza kumtumia ipasavyo. Unajua Hamza ameenda kucheza South Africa akiwa hatokei timu kubwa hizi. Yaani Hamza akatoka akacheza Mbeya City, akacheza KMC, kote huko hakuna mtu ambaye anamtazama kama mchezaji mzuri. Lakini baada ya kutoka hapo kwenda South Africa, kila mtu alianza kumtazama kama center back bora na wa maana sana mwenye uwezo mzuri. Na of course hata alipofika South Africa pia ameprove kitu, ameonyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kucheza, na alicheza by the way hata wakati Simba wanamsajili. Unaona beki ambaye Watanzania wengi walimdharau, lakini leo ndo center back ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana. So mi naamini hata kwenye mchezo wetu dhidi ya Morocco, center back ambaye ana uwezo wa kucheza vizuri na kina Diaz, kina Azzedine Ounahi, ni Abdulrazak Hamza. Natamani kuona Hamza anacheza na Dickson Job. Ni miongoni mwa combination ambazo nafikiri zinaweza zikawa nzuri, kwamba Job asimame beki wakati wa upande wa kulia, halafu Hamza awe beki wakati upande wa kushoto, kuliko kumweka Ibrahim Bacca. Yaani kama tutamweka Ibrahim Bacca kama center back wakati upande wa kushoto, kuna uwezekano mkubwa sana tukaenda kuathirika kwenye eneo la ulinzi. Lakini kama utamweka Hamza pale, kuna uwezekano mkubwa wa kufanya safu yetu ya ulinzi kuwa nzuri, kwa sababu wachezaji kama kina Azzedine Ounahi, wachezaji kama kina Ibrahim Diaz ni wachezaji ambao wana kasi sana, ni wachezaji ambao wana skills, wana uwezo mzuri wa kutunza mpira. Maana yake unahitaji kuwa na center back mzuri ambaye ana uwezo wa kuwasoma vizuri na kujua madhaifu yao yako wapi na kuwazuia wasiweze kwenda kuleta madhara. Ni kitu ambacho anaweza kukifanya Abdulrazak Hamza. Kwa kama atapangwa kwenye mchezo, naamini atakuwa mchezaji ambaye ana uwezo wa kutusaidia sana kwa kiasi kikubwa. Yaani tuondokane na kale ka ushabiki kwamba huu ni Simba, huu ni Yanga. Yaani tuifike wakati kwenye inapokuja swala la national team, tukubaliane kwa pamoja kwamba this man should play kwa sababu moja mbili tatu. Yaani isije ikafika wakati kwamba huyu mtu ni Simba au mtu ni Yanga. No, kama itafika wakati tutaamua kumtumia Hamza kama mchezaji wa kuibeba timu yetu ya taifa, ana uwezo mkubwa wa kutusaidia. Simaanishi kwamba pale kwenye national team inapangwa kutokana na vilabu kwamba unacheza Simba unacheza Yanga, no. Yaani ninachokimaanisha mimi ni kwamba kila mtu anapaswa kucheza mpira, anapaswa kupewa nafasi kutokana na uwezo wake. Lakini kwa mashabiki ndio ambao wana hiyo tabia ya kugawa kwamba ni Simba au ni Yanga. Lakini shabiki of course hapangi timu, na shabiki anabaki kuwa shabiki.
Lakini naamini kwamba kwa performance ambayo Hamza ameionyesha akiwa na klabu ya Simba, ana uwezo wa kwenda kucheza vizuri na akaenda kuonesha uwezo mkubwa ambao utaisaidia timu yetu ya taifa iweze kufanya vizuri. Mimi bado naamini kwamba hatuna center back mzuri wakati mwenye exposure kubwa, mwenye uwezo wa kucheza vizuri dhidi ya mechi kubwa, kwenye dhidi ya timu kubwa kama ambavyo tunamuona Abdulrazak Hamza. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye kikosi cha Simba, pamoja na kwamba aliingia wakati anaingia watu wengi walimuona kama ni beki wa kawaida, lakini aliweza kuonyesha uwezo mzuri kuliko beki mwingine yoyote wakati wa Simba. Mpaka mabeki wote wa kimataifa unaona namna ambavyo wanacheza kwenye kikosi cha Simba, unaona bado kuna distance fulani hivi kawaacha. Yaani kuna namna anacheza vizuri sana. Sema tu sometimes injuries zinamsumbua, lakini ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Mimi naamini kwamba Ibrahim na Abdulrazak Hamza anaweza kutusaidia sana kwenye mchezo dhidi ya Morocco. Siku hizi mimi sio shabiki wa Ibrahim Bacca kwa sababu ni center back ambaye amekuwa na makosa mengi ya kujirudia rudia, na mimi sipendi mabeki ambao wanafanya fanya makosa ya hovyo. Yaani beki ambaye mimi kwangu anafanya fanya makosa huwa mimi kwa sio shabiki yake. Lakini ukimtazama kwa mtu kama Bacca ni mtu ambaye siku za hivi karibuni amekuwa na makosa mengi ya kujirudia rudia. So far naamini kwamba hii nafasi yake anapaswa kucheza Hamza kwenye mchezo dhidi ya Morocco. Atatusaidia na atawashangaza wengi.